German mwenyewe. I'm here again to say thank you na to give God all the glory and honor. Yenye ametupea siku ya leo, yenye ametuwezesha from jana after ile story mpaka leo. Leo tena niko hapa just to encourage you, just to give you hope, just to give you hope and hope and hope in your life. Si ndio? Na before anything ama anything tuanze, number one kitu ya maana tunasemanga kwa hii nini yetu ni like, share and subscribe. Na I'm very much happy for everyone mwenye amesubscribe, mwenye ameshare, mwenye amefinya hiyo button ya like, mwenye amefinya hiyo button, hiyo bell ya notification. When every time na drop video muna watch, na mna comment na mna share na mna get more encouragement na mnaona venye Mungu anazidi kufanyia watu wake kazi, si ndio? Mm. Hata wewe uko hapo, mimi nataka kusikia good news, nataka kusikia hizo testimony zenye wewe unapata from these videos? Na venye watu wanasaidiwa, ndio pia nyinyi njia zenyu zinazidi kufunguliwa. Wale wana give, wale wanazidi kuombeana, wale wanazidi kusema Mungu asaidie wale wako mbali na mbali, Mungu anazidi kuwainua na hapo pale na pale na pale. Na kwa hayo nasema shukurani sana. Na before anything, kwanza let's pray, tuambie Mungu thank you for this day. Number thank you Lord for this day. Thank you for being with us. Thank you for guiding us. Thank you for your protection. Thank you for your guidance. Yaani Mungu tunakupa sifa na utukufu kwa wale wote wenye wanatutazama. Mungu zidi kuwa nao, zidi kuwalinda, zidi kuwaongezea miaka na miaka, zidi kuwamwagia baraka kila siku, kwa sababu wewe ndio mwenye baraka na wewe ndio mwenye uwezo. Wabariki, wape nguvu, usiwache yoyote aumie hata sali moja. Mungu nakupa shukurani na nakupa uwezo yote, kwa sababu wewe ndio muweza. Ninasema ni asante kwa sababu kwa hao wenye wanatutazama, zidi kuwafungulia njia zao na zidi kuwalinda. Amen and amen. Sasa leo tuko hii area na hii area bado tunazidi kufunga tu, tunaomba kila siku, ni kufunga na kuomba Mungu afungulie watu njia, kwa sababu kama si yeye hatungekuwa mahali hii, kwa sababu yeye anafungulia watu njia, yeye ndiye anawawezesha kwa kila kitu yenye wanafanya. Na nasema shukrani kubwa sana, kwa sababu kama si yeye wengine wetu hatungekuwa mahali hii. Sababu kama jana mngesikiza ile story ilifanyika ya huyo madamu, hata leo bado amenipigia simu akiniambia bado anazidi kuona mkono wa Bwana kwa ile familia. Mtoto wake saa hii anaweza kula, anaweza lala vizuri, anaweza amka kama alikuwa anafaa ende mtihani, Mungu amemwezesha, anaendelea, ameenda anafanya mtihani, mtihani yake anaenda kufanya sasa hivi, na shule bado next year atarudi aendelee na shule. Yaani anasema anasikia raha sana. Mtoto wake saa hii alii, yeye zile maumivu, zile vitu alikuwa anaona usiku zote hakuna yenye inamtokea. Hmm? Na hiyo yote ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Sasa we kama uko hapo unajua hii maneno, wewe usikae tu ati pia wewe ungoje sijui nini na nini. Pia wewe piga magoti, ambia Mungu nifungulie njia zangu, ambia Mungu nioneshe njia zenye nafaa nifanye. Mungu akufungulie pia wewe, si ndio? Eh. So kwa leo mimi kazi yangu tu ni kuwa encourage na kuambia usiwache Mungu hata lisali moja. Hmm? Kama mimi mnaweza kumbuka pale nilianzia na kina Mark na Jonte, singeweza kuomba, singeweza hata kuambia Mungu anything. Hmm? But saa hii ninaomba na ninaambia Mungu anisaidie. Nyinyi mnajua vile mapepo zilikuwa zinanipiga huku, napata mimba huku, nawekwa mawe huku, nanyoroshwa. Hmm? Kama unaweza kumbuka ile time Mtume Tony alikuja na kiboko akanicharaza mpaka niweze kunena neno la Mungu. Hmm? Tangu hiyo siku mpaka saa hii nilifunzwa kuomba, nikang'ang'ana, nikaambia Mungu anijaze, Mungu nijaze niweze kuomba, Mungu nionyeshe njia zako. Mpaka saa hii niko hapa kama German the DCI. Hmm? Naomba na Mungu ananifungulia njia hapa pale hapa pale hapa pale, ananituma kwa hizi mission niende nikafanye. Eh? Mungu ananituma kwa mission huku, ananituma kwa mission kule, na mission zote naenda zinakuwa successful. Kwa nini? Kwa sababu ya maombi ya anointing oil na Biblia. Hmm? Zote Mungu ananifungulia tu, ananifungulia tu. Hao watu wasafi, hakuna kitu inawafanyikia. Nikitoka pale, Mungu anahakikisha kila pepo amevunja, kila njia imefunguliwa, kila kitu ilikuwa imefungwa inafunguliwa. Hmm? Yaani everything ya watu inakuwa sawa. Sembuse wewe mwenye uko Hapo. Na wewe ukitia tu bidii, useme Mungu kuwa na mimi kwa hii kitu. Hata wewe njia yako itafunguliwa. Hata wewe uko hapo, shida zako zitaisha. Magonjwa yenye yanasumbua familia yenu yatapita. Bora tu wewe uweke Mungu mbele. Hii mambo ingine yote wachana nayo. Saa zile mtume anakuja anakuambia fanya vile Mungu anataka, fanya. Saa zile wakina Mark maybe watakuwa huko wakwambia the sacrifices zenye zinafaa zifanyike, we fanya. Because when those sacrifices zinafanyika, ndo venye wewe njia yako inafunguliwa. Juu kwa sababu when you give, you receive. Unaona? Na Mungu hataki watu wenye wagamu. Ati wewe tu, oh, mimi nimesijui nini. Ah, ah. Wewe give na utareceive. Kwa sababu kama ugive, you won't receive. Na Mungu anataka watu. Sasa zile mtume anatokea anasema fanya hivi, we fanya. Mimi every now and then I'll be encouraging you. Nitakuwa nakwambia mambo ya Mungu kwa sababu Mungu anataka kufungua njia zako. Anataka wewe utoke mahali huko uende mbele. Anataka mahali wewe huko pia wewe uweze kufungua biashara zako. Pia wewe uweze kupata nyumba yako. Pia wewe uweze kununua magari. Pia wewe uweze kufika mbali na familia yako. Mashida zote za familia ziweze kupigwa cancel. Unaona? Vile watume wanasema fuata, usiwache hata lisali moja. We fuata vile mtume anasema, kwa sababu hao ndio viumbe Mungu anatumia kutufikishia sisi ujumbe. Wewe umekaa hautaki kusikia. Wewe umekaa, wewe unaona okay sawa, nani amefanyiwa, nani amefanyiwa, unalia mbona si mimi, mbona si mimi? Kwa sababu wewe hautaki kufuata maneno ya Mungu. Sasa zile utafuata maneno ya Mungu ndio njia zako zitafunguliwa. Kama mimi niliwaambia, mimi na kwanza yao madam, yani imeshinda ya kila mtu. Venye mali ilikuwa inaenda, alikuwa ashajua yeye amefika mwisho. Yeye na bwanake mambo imefika mwisho. Bwana amechukuliwa na sister yake. Yule sister yake mdogo alikuwa asharoga bwanake kwa sababu ya yule mama ya sister mdogo. Sababu baba ni mmoja, mama ni wawili. Na sasa huyu mama moja, huyu mmoja baba amekufa na mama, huyu mama yake yuko. Sasa walikuwa wachukue mali waende naye. But yeye kwa sababu ya kutii sauti ya Mungu na kuomba na kuweka Mungu mbele, kila kitu ilifanyika vile ilivyo. Sasa pia we pale we uko, weka Mungu mbele na usiwache hata lisali moja. Wewe ambia Mungu nifungulie njia zangu. Mungu ni shield. Kwanza namba moja, mimi nataka tu mkae mkisoma, msome kitabu ya Psalms. Hiyo kitabu ni ya kufungua na ya kuvunja mambo zote za maibilisi. Wewe sema tu Mungu nizingire na damu yako. Mungu ni shield na shield yako. Mungu vunja manini zote za maibilisi na we utaona. Mambo yako yote itakuwa sawa. Lakini wewe ukikaa hautaki kusikiza, wewe umekaa tu unafanya tu mambo yako ya hapa pale hapa pale hapa pale, hakuna hata kitu yako moja itafunguliwa. Lakini saa zile umeweka Mungu mbele, Kila kitu yako itakuwa sawa. Mimi kwanza naomba leo wale wako na magonjwa, Mungu aweze kuwaponya wakati huu. Wale wako na mashida za mafamilia, shida ziishe wakati huu. Wale wako pale na mambo zingine zimewafunga kila mahali, zimefunga hata mshahara yao, imefunga hata akipata pesa haiwezi msaidia. Wakati huu ninasema Mungu aweze kuwafungulia. Kama sisi anatufungulia njia hapa pale hapa pale tunaweza kupata, hata wewe pale wewe huko, Mungu akufungulie uweze kufaidika, upate, Uweze kufaidika, upate njia zako zifunguliwe leo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ashuke akufungulie njia zako. Hao matajiri wamewaandika kazi, hao wako mambo yao, Mungu aweze kuwagusa ili mshahara yako yenye unafaa kupata isikatwe, ikuje vile vilivyo. Yaani Mungu afanye miujiza kwa maisha yako yenye hata wewe unaweza nitafuta uniambie, Shon, kwa ile jambo ulituambia ile siku, kwa leo mimi Mungu amenifungulia. Na hata wale wako hapo, maybe wewe ni ndoto unaotanga, haujui hata nani atakusafiria, ndoto yako inaenda tu. Leo Mungu aweze kukuonesha kwa ndoto, Vitu zako ziweze kufanyika. Na usikuwe na uoga yoyote. Mungu atakutendea na ile yote unataka itafanyika. Wewe usikuwe na wasiwasi, wewe weka tu Mungu mbele na ukae ukiambia Mungu akushield, Kwa nini yako, kama afanyie kufungulie njia kina David, akufungulie njia kama kina Joseph, akuweke mahali vizuri kama kina Esther. Unaona? Na yote ifanyike vile Mungu anapanga. Wale wako hapo wanaona ndoto, mimi nakumbuka Mungu alinipatia kipawa ya kutafsiri ndoto. Na wale wako hapo, maybe wewe unashangaa, mimi naota tu ndoto na sina hata sijui venye natafsiri. Wewe namba iko hapo, wewe piga, tuma message kwa WhatsApp, SHOWN ndio hii. Mimi nimeota hivi, mimi ni Mungu alinipatia kipawa ya kutafsiri hizo ndoto na nitakutafsiria. Kwa sababu wengine vitu zenyu zimefungwa kwa sababu Mungu anakuonesha kwa ndoto lakini hujui inamaanisha nini. Lakini wakati utaleta ndoto tutafsiri, nitakuambia utapata vitu zako zinafunguliwa vile wewe, yani vile Mungu amepanga. Kwa hiyo leo mimi nawacha tu na hiyo, na Mungu awazidi kuwalinda, azidi kuwa nanyi. Mungu naombea hawa wenye wanatutazama wakati huu, Mungu azidi kuwalinda, Mungu fungua njia zao, Mungu waweke pale wanafaa, Mungu hata shida yote isiweze kuwaona, wazingire na damu yako, wazingire na mabawa yako, wafunike na shield yako vile ulifunika watu wako Mungu. Mungu wapite ile bahari. Mungu bahari yote imejaribu, wall yote imefunga, Mungu vunja wakati huu wa leo. Mungu nasema wewe ndo muweza. Kwa hawa wote wananitazama leo, waweze kufikishwa mahali Mungu umepanga wafike. Mungu, kwa hayo yenye ninaomba wakati huu, ninajua maibilisi leo zinavunjwa katika jina la Yesu. Zote zinasafirishwa katika jina la Yesu. Hata wale wanajaribu kutuma mauchawi, zote ziwarudie katika jina la Yesu. Ninaomba wakati huu waweze kupata baraka zao, waweze kupata uponyaji, waweze kupata mali zao katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mi bado niko tu hii mahali, bado tunaendelea na hii mahali na tutasimama. Twende hivi. Tutembee tufike huko mahali ingine. Mungu azidi kuwa na nyinyi. Nyinyi msichoke kuacha mambo ya Mungu. Hata lisali moja, mtu asichoke, Mungu azidi kuwa na
Meow.